Alipotangaza ujio wa track mpya ya Amaboko akiwa kwenye featuring na one of the super artist kutokea WCB wa kuitwa Vanny Boy, star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz aliujulisha umma kwa ajili ya kuweza kubless na wanasema club bang moja ya kizazi kabisa, kwa maana ya Amaboko, katika kile ambacho alikizungumza kupitia kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tangu taarifa imetangaza kuhusiana na kuiachia Amaboko, story kitaa ikabadilika, watu wakaanza kufanya mapokezi ya kudance namna tofauti tofauti zaidi kuhusiana na kile ambacho jamaa alikuwa amekitanguliza kwenye sehemu ya kazi ya sanaa. And Amaboko ya Vanny Boy na Diamond Platnumz Elian Simba ikatoka. So wasanii mbalimbali walipongeza jitihada za ubora wa kazi ya sanaa ambayo ilikuwa inaonekana kwenye wawili hao. Miongoni mwa washikaji ambao waliweza kuipongeza hiyo kazi ni Official Baba Levo, akasema yes, we are just gooding. So tunafanya kitu fulani hivi ambacho kinaonekana kama kuweza kutengeneza heshima kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Watu wakasema hatuchukui maelezo na kinachobaki ni kuangalia namna gani ambavyo wao wataendelea kuitengeneza hivyo. So Swahili Vibe, Amaboko, Chibu Dangote pamoja na Vanny Boy, ulishasikia wapi kwamba Simba anapoa wewe? Ulishasikia wapi Simba anapepesuka? So watu walikuwa ni sehemu ya mijadala ambao ukipita mtaani wanazungumza katika eneo hilo, na DJs huko maclub walikuwa wanafanya Amaboko kuitengenezea mazingira kuifanya ni one of the club bangers ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa kwa tofauti zaidi na zaidi. Panapopongezwa huwa hapakosi dosari. Kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuandika kwenye mitandao yao ya kijamii wakionekana kutofurahishwa na mwenendo wa utoaji wa ngoma kutokea kwa Diamond Platnumz, hasa katika mazingira ambayo yanaonekana kwa sasa hivi. Track ya Amaboko watu wakasema hawajaelewa ujumbe, mpangilio wa themes kwenye eneo la kile ambacho kinazungumzwa ni kama unaleta utofauti zaidi kutokana na namna ambavyo walikuwa wamemzoea star huyo wa muziki wa Bongo Flava katika namna ya kuweza kuachia track zake katika siku za hivi karibuni. Sasa miongoni mwa washikaji ambao walionekana kutofurahishwa na mtiririko wa uachiaji wa ngoma ni mshikaji wetu wa kuitwa Mwijaku. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, jamaa aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akionekana kutofurahishwa na mwenendo wa utoaji wa ngoma zisizokuwa na ujumbe kutokea kwa star huyo wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Mshikaji aliandika mbali zaidi akionekana kwamba sasa hivi sanaa inaonekana kama kufanywa tofauti zaidi na matarajio ya watu wengi, namna ambavyo walikuwa wanaona katika sehemu ya kuweza kupokea kazi ya sanaa kupitia kila ambacho alikuwa anakifanya. Mshikaji anasema hapana, yani hakufurahishwa kabisa na kila ambacho alikuwa amekifanya Diamond Platnumz kupitia kwenye Instagram account yake ambayo alikuwa ameichapisha na kuonekana kwamba hapana bana, kama hata wewe ni star lakini unapaswa kuweza kutengeneza some sort of ujumbe ambao wewe utakuwa unaufikisha kwenye jamii ambayo unakuwa unahitajia kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwijaku, one of the biggest watu ambao wanafuatiliwa pia kwenye mitandao ya kijamii na ni mtangazaji pia huyu wa kituo cha Classic FM na Clouds Plus pale jiji sukari la Dar es Salaam. So ilikuwa ni hivyo, na mshikaji akaona isiwe tabu kwa ajili ya kuweza kutoa comment yake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu wengine wote ambao walikuwa wanaonekana kuweza kutoa sheets kuhusiana na track ya Amaboko kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. So Diamond, baada ya track ya Amaboko kuweza kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, mshikaji alikuja na challenge ya watu kutokea maeneo tofauti tofauti ya nchi ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania kutengeneza ile super dancing yao ya Amaboko challenge, alafu then wakaipost kwenye Instagram account yao, alafu jamaa anakuwa anakuja na repost and after anakuja na post kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Though kuna clip nyingi sana ambazo zimeonekana kufanyika hivyo kutoka Kenya pale, Uganda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Burundi. Hizo ni sehemu zote ambazo tumeona pia reposti za star huyo muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akionekana kuwa kuzipost kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kama sehemu ya kuweza kutambua kile ambacho kinaonekana kuweza kufanyika na watu ambao namna ambavyo wanaendelea kuikubali track ya Amaboko all the way kutokea Bongo Dar es Salaam, kwa ambao wanaendelea kuifuatia right now kupitia kwenye hapa YouTube channel. Sasa bana, star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ukiachana na kuweza kuposti some posti za namna ambavyo anaonekana kufurahishwa na wadau wa muziki wa Bongo Flava ambao wanaonekana kuweza kuposti Amaboko challenge kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, mshikaji amekuja kwenye Instagram account yake na kuweza kuposti sehemu ya video clip kutokea katika taifa mbalimbali na Zamu ilikuwa ni Burundi pale, akaposti pia kama kawaida. So mshikaji amechukua video clip ikionekana kuna baadhi ya wadau ama fans wakiwa location wakiwa wanafurahia track ya Amaboko, na akaambatanisha na maneno yafuatayo kwenye video clip ambayo inaonekana is like kama DJ ana fade out na fade in sehemu ya track ya Amaboko, alafu watu wanajimwaga katika sehemu hiyo. Ni kama Diamond Platnumz amewajibu wale wote ambao walikuwa wanaonekana kuweza kuikataa Amaboko hivi. So akina Mwijaku na watu wengine wote ambao jamaa ameweza kuwajibu kutokana na comment ama post ambayo ameweza kuichapisha. Star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameposti akamtag Romy Jons, then aka hashtag Amaboko vibe, akasema ni tagi nione vibe lenu la Amaboko huko pande zako zikoje. Jifunze kufanya muziki wa masoko mbalimbali, ndio miongoni mwa silaha kuu kwenye maisha ya muziki, Amaboko Challenge. So ambacho anatufundisha hapa star wa muziki wa Bongo Flava ni kutokukariri sehemu ya kazi za sanaa ambazo wadau wanapaswa kuweza kuzifanya kutokana na mazingira elekezi ambayo yapo. Jamaa anazungumza kuhusiana na wasanii wa muziki wa Bongo Flava hawapaswi kukariri kutengeneza kazi za sanaa ambazo zinakuwa zinahusisha pengine nchi ya Tanzania tu, lakini focus yao pia inapaswa kuweza kutizama soko hata nje ya mipaka ya Tanzania, either kwa kutengeneza quotation ya lugha ambayo wewe unaweza ukaifikisha mathalan katika nchi labda ya Lesotho, watu wakaelewa zaidi ile lugha na ukapata fan base kwa kiwango fulani kwenye eneo hilo. Hiyo ndio maana halisi ya kufanya kazi pasipokuwa na mazoea, ama ukawa una targeting ya kujifunza kufanya kazi au muziki wa masoko mbalimbali. Yani wewe unakuwa hauja target nje ya Tanzania tu, si Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hapana, bali target yako wewe ndio ambayo inakuwa imeenda viral sana hata kwenye masoko ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Central Africa kwa maana Afrika ya Kati, hata ukienda Ghana kule unakuwa umetengeneza zile tagging zako za kujitengenezea mazingira ya kuweza kuliteka soko huko katika mitaa mbalimbali. Ndicho ambacho Simba anakizungumza hapa, na miongoni mwa silaha kuu kwenye maisha ya muziki ni kutengeneza soko la muziki katika maeneo mbalimbali ambalo Simba yeye mwenyewe anaamini kuweza kufanya hivyo. Mshikaji ameungwa mkono na baadhi ya artist kutokea WCB, mtu kama Lava Lava ameweka emoji ya fire akiwa ni sehemu ya watu ambao wanakubali katika eneo hilo. Vanny Boy pia amekubaliana na kile ambacho amekizungumza Diamond Platnumz katika eneo la kuweza kutengeneza tagging ya kuweza kuliwania soko nje ya mipaka ya Tanzania na kutengeneza namna ambavyo unapaswa kuweza kufikisha sehemu yako ya kazi ya sanaa ili iweze kwenda viral kuhusiana na mitandao mbalimbali ya kijamii. So jamaa kama anazikata zile kauli zote ambazo zilikuwa zinazungumza vibaya kuhusiana na yeye kama ameishiwa hivi kwa sasa hivi kuhusiana na kuweza kuichia track ya Amaboko, yeye anasema hiyo ni club bang, yani ni targeting zake zilikuwa ni nje ya mipaka ya Tanzania, na inaonekana kufanikiwa kwa kiwango fulani hivi mara baada ya kuonesha video clip akiwa anaziposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao sasa hivi una wafuasi zaidi ya milioni 10 katika kile ambacho ameendelea kukifanya. Bin Laden Simba, CEO wa Records label ya WCB kutoka Bongo Land, Bongo Tanzania, kuhusiana na mjumuiko wa matukio ambayo yeye ameendelea kuyazungumza Simba kama Simba. Wewe unazungumzaje kuhusiana na hii tag ya Diamond Platnumz kama kuwajibu hivi wale wote ambao walikuwa wanazungumza vibaya kuhusiana na track yake ambayo ameshirikishwa na Vanny Boy Amaboko Vibe? Jamaa anasema hii ni targeting ama ni muziki ambao walikuwa wameutarget katika masoko mbalimbali na sio nchi ya Tanzania tu. Ndio maana anasema hiyo ni miongoni mwa silaha kuu kwenye maisha ya muziki Amaboko Challenge. Bado anaendelea kutengeneza challenge hiyo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake yeye kama star wa muziki wa Bongo Flava kutoka area code ya Bongoland. Drop comment yako hapo, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.